Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aljahru bitabligh, kudhihirisha da'wa ya ufikishaji. Aljahru bitabligh, kudhihirisha ufikishaji wa da'wa. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Madat kullu hadhihi almudda, umepita muda wote huu, wa nabii alayhi salatu wassalam, na rehma na amani zimwendee, la yudhhiru da'wa, hakudhihirisha dawa fi majami'i Quraishi al-umumiyya, katika mikusanyiko ya Makuraishi kwa ujumla. Aljahru bitablighi, kudhihirisha dawa katika ufikishaji. Madhat kullu hadhihi almudda, umepita muda wote huu, wa nabiyu alayhi salatu wassalam, na mtume rehma na amani zimwendee, la yudhhiru da'wa, hakudhihirisha dawa yake fi majami'i Quraishi al-umumiyya, kwa mikusanyiko ya Makuraishi kwa ujumla wake, katika ile mikusanyiko yao. Walam yakun almuslimun, na hawakuwa Waislamu, yatamakkanun, inawezekania wao, min idhari ibadatihim, kudhihirisha, kutokana kudhihirisha ibada zao, hadharan, kwa kuchukua tahadhari, min taassubi Quraish, kutokana na ule ushabiki na upinzani mkali walionao Makuraish. Fakana kullu man arada alibada, ikawa kila anaotaka kufanya ibada, dhahaba ila shi'abi Makka, anaenda katika njia za majabalini za kule Makka, yusalli mustakhfiya, akiswali kwa kujificha. Walamma dakhala fi dini ma yarbu ala 30, pindi walipoingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala watu wanaozidi 30. Wakana min lazimi ijtima'u rasuli bihim, ikawa ni katika mambo ya lazima mtume kuwakusanya watu hao, liurshidahum, kwa ajili ya kuwapa mwongozo, wa yuallimahum, na kuwafundisha, kuwapa ilmu. Ikhtara lidhalika dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam, kwa ilichaguliwa kwa ajili ya jambo hilo. Madrasa ya kwanza ilikuwa ni katika nyumba ya Arqam ibn Abi al-Arqam, wa huwa mimman dhakarna, naye ni katika wale ambao tumewataja islamahum, Uislamu wao, katika yule ni katika naye ni katika wale ambao wametajwa tumewataja katika kuslimu kwao, yani Uislamu wao, yani ulikuwaje katika kuslimu. Wa makatha alayhi salatu wassalam yad'u sirra, na yule ambaye ataona jamani hajaelewa mahala asisite kunirudisha tafsiri eh. Wa makatha alayhi salatu wassalam yad'u sirra, mtume akakaa akiendelea kulingania kwa siri, hatta nazala alayhi qawluhu ta'ala, mpaka pale ilipomshukia rehma na amani kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, dhihirisha na bila kuwa na babaiko, dhihirisha moja kwa moja bila kusita kwa kile ulichoamrishwa, dhihirisha da'wa na upuuze washirikina. Fabaddala da'wata sirra bida'wata jahara, akadhihirisha ile dawa yake aliyokuwa akifanya kwa siri kwa mtu mmoja mmoja, akaenda sasa katika kulingania kwa jahar, kwa wazi. Mumtathila amra rabbihi wathiqan biwa'dihi wa nasrihi, mumtathila akiwa ni mwenye kutekeleza na kutii amri ya Mola wake, wathiqan biwa'dihi, akiwa akiamini ahadi yake, wa nasrihi, na utetezi wake. Fasaida ala Safa, Bwana Mtume Muhammad alipanda juu ya kilima cha Safa. Fajala yunadi, akaanza kuita ya bani Fihr, ya bani Adi. Sawa sawa, akaanza kuita ile mafuko ya makabila na koo zile, libutuni Quraish.
Fajala ar-rajulu, akawa mtu idha lam yastati, ikiwa hakuweza an yakhruja, kutoka kwenda katika wito ule, arsala rasula, alikuwa akituma mjumbe, liyandhura alkhabara, aende akaangalie habari, kuna habari gani? Fajala ar-rajulu idha lam yastati, akawa mtu ikiwa hakuweza an yakhruja, kutoka kwenda katika wito huo, arsala rasula, anamtuma mjumbe, liyandhura alkhabara, akatizame vipi kuna nini huko. Fajaa Abu Lahab bin Abdul Muttalib Quraishiyan faqala alayhi salatu wassalam, mtume yuko juu ya kilima akasema, araaitum, nipeni habari au mnaniambiaje au mnasemaje? Lau akhbartukum, mimi niko juu hapa, nyie mpo chini. Je, ikiwa mimi nitakuelezeni kwamba anna khailan bilwadi, kwamba kuna msafara wa kijeshi katika bonde hili unakuja, turidu an tughira alaikum, unataka kukushambulieni. Akuntum musaddiqi, je, mtakuwa ni wene kunikubali? Acha hivyo hivyo. Je, mtakuwa ni wene kunikubali? Ake mimi ndo niko juu naona ya chini yote kule. Nyie mko chini hapa, hamwezi kuona yaliyofichika juu ya milima. Mimi niko juu ya kilima hapa. Sasa nikikuelezeni kwamba kuna msafara wa kijeshi, maadui wanataka kukuvamieni, antughira alaikum akuntum musaddiqiyya, mtakuwa ni wenye kunikubali? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Ma jarabna alayka kadhiba, hatujakuzoea wewe kwa uongo, hatujapatako kukujaribu hata siku moja umetuambia uongo, umetudanganya. Qala, akasema fa inni nadhiru lakum baina yaday adhabi shadid, basi mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi kwa adhabu iliyo mbele yetu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yetu kuna kiyama. Kwa yule ambaye hakufata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutii amri zake na kujiepusha na aliyoyakataza, kuna adhabu kali. Kwa jamani, acheni huyo mpango wa kuabudu hiyo misanamu. Faqala Abu Lahab, Abu Lahab akasema, tabba lak, mwana kuangamia wewe. Tabba lak, mwenye kuangamia wewe. Alihadha jamaatana, yani kutunyanyua sauti yote huko, kusimama juu ya kilima, kutoa masauti yote, yani hili ndio ulitukusanya kwa sababu ya jambo hili. Fa anzala Allahu fi sha'nihi, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha kutokana na jambo lake hilo la Abu Lahab, tabbat yada abi lahab wa tabba, mpaka mwisho wa sura. Sasa tuishasoma sawa. Walqasdi min hamli alhatabi, na kukusudio hapo Mwenyezi Mungu aliposema wa mraatuhu hammalatal hatabi, katika qiraa kuna hammalatu warafu, sawa. Fi jidiha hablu min masad, mambo ya nahwu tena na nini haya huko mnayafahamu. Walqasdi min hamli alhatabi, na makusudio kwamba kutokana na kubeba kuni, almashyu bin namima, maana yake ni kutembea kwa kuzagaza uongo. Liannaha kanat, kwani yeye mkewe alikuwa takulu ala rasulillah, akisema kwa mtume alakadhibi, akimsemea uongo, akisema uongo kabisa Rasulullah, fi nawali nisai, katika vijiwe, mikusanyiko ya kina mama, alikuwa anamsema vibaya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma nazala alayhi, kisha ikamteremkia bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya nyingine inasema wa andhir ashirataka alaqrabin wa hum banu Hashim wa banu al-Muttalib wa banu Nawfal wa banu Abd Shamsi wa auladu Abd Manaf. Sawa bana. Aya nyingine ikasema wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asauka, paka mwisho, ay al-ashiratu wal aqrabun, bimaana familia na jamaa wa karibu. Faqul, useme inni bari'un mimma ta'malun, Fajamaahum alayhi salatu wassalam, akawakusanya Bwana Mtume rehma na amani zimwende. Waqala lahum, na akasema Bwana Mtume kuambia, inna raida la yakdhibu ahlahu, inna raida la yakdhibu ahlahu. Raida ni nani? Arraidu ni yule mtangulizi wa msafara katika jeshi, yani yeye kabla jeshi halijatoka anakwenda kuangalia usalama, alafu ndo anarudi anasema, jamani, twendeni kule tunapokwenda kuna moja mbili tatu. Kwa wanaondoka wana taarifa maalum, ndio anaitwa arraid. Anasema inna arraida, hakika kamanda au yule mpelelezi, la yakdhibu ahlahu, huwa hawadanganyi watu wake. Unaona bwana, yani ndio mtume kama yeye ni mpelelezi, hawezi kuwadanganya, kutudanganya si umma wake. Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, lau kadhabtu nnasa jamia ma kadhabtukum, lau tufaradhishie kwamba niweze kuwadanganya watu wote, lakini nyinyi ndugu zangu siwezi kufanyeje kuwadanga nyeni. Walau gharadtu nasa jamia, lau tama tawashawishi kwa kuwadanganya, yani kuwafanyia khadaa watu wote, ma gharadtukum, lakini nyinyi siwezi kuwafanyia khadaa. Wallahi, wallahu alladhi la ilaha illa huwa, nashahidilia kwamba Mola mmoja. Inni la rasulullahi ilaikum khasatan, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, nimehusishwa na nyie. Wa ila nnasi kafatan, na nimetumwa kwa watu wote. Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, latamutunna kama tanamun, mtakufa kama mnavyolala. Hivi mtu kwenye kulala huwa anaambia nenda kalale, sio mwenyewe anaona tu usingizi unafanya wewe ni ukitaka ndio kufa kulivyo. Yaani wewe mwenyewe utaenda tu kwenye kufa tu, kama vile mtu anavyojipeleka kwenye nini, kwenye kulala. Wala tabathanna kama tastayqidhun. Sawa bwana. Wala tubathanna, na hakika wallahi mtafufuliwa, kama tastayqidhun, kama mnavyoamka. Sio watu wanajikuta umeamka hivi, ndio vile vile mtafufuliwa siku ya Kiyama. Wala tuhasabunna bima ta'malun, na wallahi mtahesabiwa kwa yale mnayoyatenda. Wala tujzaunna bil ihsan ihsana, na mtalipwa kwa wema watenda wema wema, wabisui sua, na walotenda mabaya watalipwa adhabu ya ubaya. Wa innaha la jannatu abada au la narun abada, na wallahi hakika mambo yalivyo katika kuingia peponi watu wataishi milele, na kama katika watu watapata bahati mbaya kuingia motoni basi wataishi milele, na Allah atuhifadhi. Fatakallama alqaumu kalaman layina, basi walizungumza watu maneno malaini. Ghaira ammihi Abi Lahabi, isipokuwa ami yake Abi Lahab, alladhi kana khasman laduda, ambaye alikuwa kwa bwana mtume ni adui mkubwa mshadidifu. Fa innahu qala, hakika yeye alisema, khudhu ala yadayhi qabla an tajtamia alayhi alarab. Jamani, nyie wenzangu, jamani, zuieni, shikeni hiyo mikono ya Muhammad, yani hizo juhudi zake, kabla hajakubaliwa na Waarabu, yani kabla hajakusanyikiwa bwana mtume na Waarabu, watu wakamkubali, anzeni kufanya mpango wa kumzuia. Na hizi ni fikra zipo. Watu wakishakuona unakuja na kasi sawa, ambao huyu mtu huyu anaweza akaja akapata wimbi la watu, basi huwa kuna watu pembeni wanafanya mipango namna gani tukufelishe. Basi wanaweza kutuletea tu vishutuma vya ajabu ajabu, hata havina maana, havina mpango sawa, wanaweza kutupia maneno fulani fulani ya kukudhoofisha. Bwana mshikeni huyo huyo, mkimwachia huyo atawatawala huyo. Basi hivi ndio fikra mpaka leo dunia sasa. Wapo watu wa namna hiyo, akishaona mtu anakuja kuja kidogo anafanya juhudi na zinaonekana, basi wanahamasishana kwenda kuzizuia zile juhudi. Mkamateni huyo kabla watu hawajamkubali huyo, anzeni kuzivunja juhudi zake. Na kweli watu wanapatana, wanakuja wanazivunja juhudi zako. Yaani wanaweza kuja watu Kukutolea maneno hata katika vitu ambavyo kwa kweli huna kosa kabisa wala hujakosea, lakini watu wakakutafutia njia kwambia hamna kitu huyu, hamna lolote huyu, hajui chochote huyu, wala anachokifanya, wala hatuoni anayoyafanya, wala hatuoni anayoyafanya. Yapo yanaendelea katika ulimwengu wa sasa. Yaani wewe fanya unavyojua, fanya maendeleo unavyoweza, lakini kuna watu watasema jamani, huyu mtu huyu kama tutampongeza huyu kwa hichi anachokifanya, atatutawala huyu. Vipi? Hatuoni chochote anachokifanya. Mwizi tu yule, tapeli mmoja mkubwa sana. Sawa bwana. Sasa wanatafuta namna kukudhoofisha kwamba hamna kitu huyo. Amefanya nini? Mbona hatuoni anachokifanya? Haya ni mambo yanatokea katika dunia. Watu hawapongezani katika mambo yale yanayofanyika. Vizuri, mtu akifanya jambo zuri muunge mkono. Sawa? Lakini wewe unaona ukimuunga mkono huyu au mkiungana mikono kusaidiana na kushajiishana, unaona kama utampandisha sana yule mtu. Sasa anatafuta tu mwanzo mwisho, hamna kitu hapa. Tizama, kosea kila kitu hapa, hamna anachojua. Wewe unafikiri anayoyasema ni kweli, kumbe katumwa huyo kuja kukudhoofisha. Na wewe ukikubali utarudi nyuma, utasema basi tena ninayofanya kumbe mimi mwenyewe tasielewi, wakudhoofisha. Wewe fanya kwa kutafuta radhi za Mungu, usifanye kwa kuangalia watu. Midhali nia yako ni kupatia, Mungu atakulipa kwa nia yako akupatia, hatakulipa kwa nia, kwa ile kukosea kwako, atakulipa kwa nia yako ya kupatia. Kwa sababu nia yako wewe sio kukosea, nia yako ni kupatia. Sasa yasikurudishe nyuma hayo, wewe piga kazi kwa kadiri vile Mola atavyokuwezesha, na wala usirudi nyuma tu kwa maneno ya watu, au utafeli, kwa sababu humfanyii mtu, unamfanyia Mola wako na mtume wako ili upate kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na upate radhi za bwana mtume kwamba huyu mtu alifanya juhudi katika dini yetu. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo yasije akakurudisha nyuma. Mwambia khudhu ala yadai, kamateni mikono yake huyo, kabla an tajtamia alayhi al-arab, kabla Waarabu hawajamkubali hawajakusanyikia kwake. Fa in sallamtumuhu, ikiwa nyinyi mtamwachia, sawa, idhan, kwa ajili hiyo dhalaltum, mtakuwa mmedhalilika. Mkimwachia mmedhalilika. Wa in manatumuhu, sawa, na kama itafikia wakati mtamzuia, qataltum, mtapigwa, sawa bwana. Mkimwachia kwamba aendelee na mambo yake akapata kikundi, dhalaltum, mtafanyeje? Mtadhalilika. Na akishapata kundi kubwa, wa in manatumuhu, mkasema mwende mumzuie, ameshakuwa na watu, qataltum, mtapigwa. Faqala Abu Talib, akasema Abu Talib, wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, lanamna'annahu ma baqina, tutapambana naye na tutamzuia midhali bado tuko hai. Thumma nsarafa aljamu, kisha kundi likatawanyika, kila mtu akachenguka kivyake, kwenda kupita huku kaondoka.
Sheikh, lanamna'annahu.
Tutamzuia ma baqina, midhali tuko hai, kwa muda tuko hai. Thumma nsarafa aljamu, kisha kundi likatawanyika likachenguka, kila mtu kwa njia yake. Kwa ufupi ni kwamba huwa watu wanakaa vikao, wakishaona huyu mtu unajua watu huwa hawataki wengine wafahamike, wajulikane kwa kufanya kazi. Naona bwana, sasa wanakuja wanatafuta namna ya kukudhoofisha kwa namna moja au nyingine. Sasa hilo ni tatizo. Walamma jahara Rasulullah sallallahu walamma jahara Rasulullah alayhi salatu wassalam, pindi alipodhihirisha dawa yake bwana mtume, walamma jahara Rasulullah sallam bidawa, bwana mtume alipodhihirisha dawa yake, sakhirat minhu Quraish wastihza'u bihi fi majalisihim, walimfanyia maskhara, walimcheza shere bwana mtume Muhammad sallam na kumfanyia istihzai katika vikao vyao. Fakana idha marra alaihim yaqulun, mtume alipokuwa akiwapitia kwenye vikao vyao, anapita nenda zake na mambo yake, wanasema hadha ibn abi Kabsha yukallamu minas samai, huyu hapa mtoto wa Abi Kabsha Mumewe Halima Saadia, sawa? Usemezwa eti anasemezwa kutoka mbinguni kwa kumfanyia shere, kumpiga shere na maskhara, kumdharau, kumkebehi. Wewe usikwepe kukebehiwa. Midhali unafanya kazi ya dawa, simamia vile vile. Kila mmoja katika hii kazi ya dawa anafanya kwa kadiri ya uwezo wake. Sasa wanaweza kutokea watu kwa kwenye mitandao wakakukashifu kwa vitu ambavyo sio vya kweli, lakini yeye hata amua zake tu kukashifu, lakini wewe fanya. Sawa, mitaani huko tutokea watu watakukashifu, hamna kitu, hajui kitu yule bana. Mwanzo mwisho makosa matupu. Hata lugha yenyewe haionekana haijui yule. Sasa wewe isikushughulishe. Sawa, fanya kile utachojaliwa na yeye huyo anaosema hivyo atafanya kile atachojaliwa na nani? Alafu siku ya kiyama mizani. Sawa? Kila mmoja atalipwa kwa juhudi yake. Hizo lugha zako, huyu hajui lugha, wewe unajua sana. Sawa? Nyote mtaenda kulipwa siku ya kiyama. Hatimaye faman ya'mal mithqala dharratin, sawa, waman ya'mal mithqala dharratin, matokeo yake wa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yote ni kwenye vipimo tu kule. Sawa sawa bwana. Kwa ufupi ni kwamba kikubwa ni kutengeneza ikhlasi yako. Usifanye jambo kwa ria, watu wakuone, usikike, ujulikane, jiepushe na hayo. Hayo ndio yanatafuna mema ya watu, kufanya amali za kidini kwa ria, kutaka kuonekana, shuhura, kujulikana na hivi kwamba wewe ndio unajua sana kuliko wengine, ili tatizo. Lakini kama utafanya kwa lengo la kile kichache unachokijua kukifikisha kwa wenzako, yale ambayo huyajui waachie wene kufanyaje, wene kujua, na wenyewe wataendeleza pale wanapopajua. Na wewe hapo hapo unajua yule anaopalia palia japo hapali vizuri ni mnafuu kuliko yule ambaye hapalii kabisa, si ndio hivyo? Ehe. Kwa hiyo yale yasikudhoofishe. Ndio haya wanaanza kumkebehi. Wa hadha ghulamun Abdul Muttalib yukallamu minas sama, huyu hapa kijana Abdul Muttalib eti anasemezwa mbinguni. La yaziduna ala dhalika, walikuwa wazidishi zaidi ya hayo. Falamma aba alihatahum, pindi alipoyatia aibu mamiungu yao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoyatia aibu miungu ile ya kishirikina, wasafaha uqulahum, na kuzifanya akili zao zimefeli, pumbafu. Yani mtu mwenye akili vipi utaenda kuabudia mti? Waqala lahum, akawaambia, wallahi ya qaum laqad khalaftum dina abikum Ibrahim, wallahi nye watu mmekwenda kinyume na dini ya baba yenu Ibrahim. Alipowaambia maneno hayo, tharat fi ruusihim hamiyatu aljahiliya, tharat fi ruusihim, ilitibuka katika vichwa vyao hamiyatul jahiliya, ile moto wa hamasa za kijahili. Sawa, hamasa za kishenzi. Ghiratan ala tilka alaliha, wakiona wivu kutokana na ile miungu allati kana ya'buduha abauhum, ambao walikuwa wakiabudu baba zao. Fadhahabu ila ammihi Abi Talib, wakaondoka kwenda kwa ami yake Abi Talib, sayyidi Bani Hashim, bwana katika fuko la Bani Hashim ko, alladhi akhadha ala nafsihi himayatahu, ambaye alichukua juu ya nafsi yake, alikula kiapo juu ya nafsi yake juu ya kumlinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min aidi aadaihi, kutoka na vitimbi na nguvu za maadui au mikono ya maadui zake. Watalabu minhu, wakamtaka kutana naye, an yakhliya bainahum wa bainahu. Sasa sikiliza bana, huyu kijana wako ametuletea balaa la kuwa anatushambulia, anawashambulia watu wetu na ni miungu wetu. Sasa tunaomba ukae pembeni, iache hii kesi baina yetu sisi na yeye, weka tupe fursa tupambane naye. Au yakufuhu amma yakulu, au yakufuhu, au mzuie amma yakul, kwa yale yote anayoyasema. Faraddahum raddan jamila, lakini mzee huyu akawarejeshea wale mabwana majibu mazuri. Fansarafu anhu, wakamuondokea wakarudi zao.
Wa madha rasulullahi lima yuriduhu, na bwana Mtume Muhammad aliendelea kwa yale ya ayatakayo ya kutangaza dawa. La yasudduhu an muradihi shay'un, hakuna chochote kinachomzuia kunako shabaha yake, hakuna chochote kinamzuia kunako malengo yake, shabaha yake, yale anayoyataka. Fatazayada al-amr, mambo yakazidi. Wa admarat quraishi al-hiqda, wakaficha katika nyoyo zao makuraishi chuki, wal adawa na uadui, li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa bwana mtume rehma na amani zimwendee. Wa hatha ba'dhum ba'dha ala dhalik, na wakahimizana baadhi yao juu ya wengine juu ya hilo kumfanyia uadui bwana mtume. Thumma mashau ila Abi Talib marratan ukhra, kisha wakaenda kwa Abi Talib mara nyingine. Waqalu lahu, wakasema kumwambia, inna laka sinna wa sharafa wa manzila, hakika wewe ni mwenye umri mkubwa na cheo na daraja, minna, kwetu sisi. Wa inna qad talabna minka an tanha ibna akhika, sisi tumekutaka wewe umkataze huyu mtoto wa ndugu yako. Falam tanhahu anna. Naam. Wa inna qad talabna minka an tanhaya ibna akhik, sawa, sisi tumekutaka umkataze wewe mtoto wa ndugu yako. Falam tanhahu anna, lakini wewe hujamzuia kunako sisi, anashambulia miungu yetu, anafanya akili zetu sisi kwamba hazina maana. Wa inna wallahi, na hakika sisi tunamwapa Mwenyezi Mungu, la nasbiru ala hadha min shatmi abaina, hatuna tena uvumilivu kutokana na haya la nasbiru ala hadha min shatmi abaina, hatuwezi kuvumilia kutokana na haya ya kutukaniwa, kutokana na haya ambayo tunatukaniwa baba zetu. Watasfihi ukulina, na kuzitia katika upumbafu akili zetu, kwamba akili zetu hazina maana. Wa aibi alihatina, na kuaibisha kuyatia dosari miungu yetu. Fa innahum kanu, hakika wao walikuwa, idha ihtaju bitaqlid, sawa. Fa innahum, hakika wao, kanu, walikuwa, idha ihtaju, wanapotoa hoja, bitaqlidi, katika kuiga, biistimrarihim ala adami ittibai alhaq, sawa, katika kuendelea kwao juu ya kuto kufata haki. Dhammahum liadami istimali uqulihim, aliwakashifu wao kwa kuto kutumia akili zao, fima khuliqat lahu, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliumbia akili hiyo. Sawa bwana. Fa innahum kanu, kwani hakika wao walikuwa, idha ihtaju wanatolea hoja bitaklidi, kuiga wale wazazi wao wale, sawa. Fi istimrarihim, katika kuendelea kwao na ibada hizo walizokuta wazazi wao wanazifanya, ala adami ittibai alhaqi, juu ya kuto kufuata ile haki. Dhammahum liadami istimali, Mtume aliwakashifu kwa kuto kutumia kwao ukulihim, akili zao, fima khuliqat lahu, kwa kile ambacho akili ilichoumbiwa kwa ajili yake. Lazima mtu utumie akili yako kwenye sheria. Akili yako uitumie katika nini? Katika kumwabudu Mungu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, hizo hapo aya. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana, mpaka mwisho. Zinafahamika hizo. Waqala fi surati Zukhruf fi bayani hujjatihim ad-dahidha, na amesema Mwenyezi Mungu katika surati Zukhruf katika kubainisha hoja zao za batili. Qala mutrafuha inna wajadna abaana ala umma, katika dini, ala umma, katika dini, wa inna ala athari muqtadun. Walamma shabbahahum biman qablahum, pale ambapo alipowafananisha na watu waliokuwa zamani, minal umam, Katika umma na mataifa yaliyopita. Fi hadhihi almaqala, katika maneno haya, dallat ala taassubi, ikijulisha juu ya ule ushabiki wa yani wa uadui, walinad na kibri. Mwenyezi Mungu akasema aya hiyo hapo, qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'u, mpaka mwisho wa aya. Falamma tamassaku bihujjati taqlidi liabai, pindi waliposhikana na hoja za kuwaiga wazazi wao, jarra dhalika ila wasfi abaihim, jarra dhalika liliwasukuma hilo na kuwakokota ila wasfi abaihim, katika zile zile wasfu wa wazazi wao, biadami alaqli, kwa kutokuwa na nini na akili, wa adami alhidayah, na kutokuwa na nini na mwongozo. Falamma tamassaku bihujjati taqlid, pindi waliposhikana na hujja za kuiga, kuwaiga akina nani? Liabaihim, wazazi wao. Jambo hilo jarra dhalika ila wasfi abaihim, liliwakokota jambo hilo kwenda kuungana na wasfu wa baba zao, yani wa zamani huko, biadabi al-aqli, kwa kutokuwa na akili, wa adabi alhidayah, na kutokuwa na nini na uongofu. Fahaja dhalika adghanahum, jambo hilo lilitibua zile chuki zao. Waqalu li Abi Talib, wakasema kumwambia Abi Talib, imma an takuffahu au nunazilahu, imma an takuffahu, imma umzuie, au nunazilahu, au tupambane naye, wa iyaka, na wewe, fi dhalika, katika jambo hilo, hata yahlika ahadu alfariqaini, mpaka liangamie moja ya kundi katika makundi ya mawili. Thumma nsarafu, kisha wakaondoka. Faadhuma ala Abi Talibi firaqa qaumihi, akaona ni jambo kubwa na zito Abi Talib kutengana na watu wake. Walam yatib nafsan bikhudhlani ibn akhihi, lakini nafsi yake haikuweza kuwa vizuri, yani kufurahia kuacha kumpa msaada mtoto wa ndugu yake. Sasa bwana, faqala lahu, akasema Abi Talib kumwambia Mtume Muhammad, yabna akhi, e mtoto wa ndugu yangu, innal qauma jauni, hakika watu wamenijia. Faqalu li kadha, wamesema hivi na hivi. Sawa, fa abqa ala nafsik, sawa na emu iokoe nafsi yako. Wala tuhammilni min al-amri ma la utiq, usinibebeshe katika mambo nisiyoyaweza. Iangalie nafsi yako, ichunge. Fadhanna rasulun, mtume akadhania, anna ammahu, kwamba ami yake, khadhalahu au sema khadhilahu. Faqala, akasema bwana mtume, wallahi ya ammu lau wadau shamsa fi yamini, lau wakiweka jua kwenye mkono wangu wa kulia. Na hii pia so hii maneno kidogo hayakupokea katika usahihi eh? Hayakuja katika usahihi, yako katika udhaifu, lakini ni mashuhuri, yamefahamika, lakini hayakupokea katika njia sahihi katika sana za kupokea hadithi. Sawa, zipo katika daraja ya dhaifu katika nani silsila masala ya ilmu alhadith, shaka katika hadith mursali. Lau wadau shamsa fi yamini, lau wataweka jua kwenye upande wangu wa mkono wa kuume, walqamara fi yasari, na mwezi kuweka katika mkono wa usoto, upande wa kusoto. Ala an atruka hadha al-amra ma fa'altu, juu ya kwamba niache jambo hili sintoacha, hata yudhhirahu Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu adhihirishe hii dini kabisa, au ahlika dunahu, au niangamie nikiwa naitetea dini hii. Thumma baka wa walla, kisha akalia na akaondoka. Faqala Abu Talib aqbil ya ibna akhi, fa aqbala alayhi, njoo mtoto wa ndugu yangu. Basi mtume akamwendea.
Faqala, akasema idhhab faqul ma hababta wallahi la usallimuk, nenda akasema unachokitaka, siwezi kukusalimisha wewe kwa maadui zangu hata siku moja. Nenda kasema unachotaka. Uzazi tena, sivyo? Imeeleweka hiyo? Nimepita haraka haraka hapa, tuko sawa? Nimekimbiza haraka haraka hapa. Haya, ambapo hapakueleweka mtu ataniambia. Tuko pamoja? Tuna watu wengi hapa. Al-idhau, makero, maudhi. Waraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min almushrikina kathira al-adha wa adhima shidda, Mtume aliona kutoka kwa washirikina maudhi mengi, wa adhima shidda, na shida kubwa kubwa nzito nzito, hususan hasa idha dhahaba ila salati inda albayt, pale Mtume anapokwenda kuswali katika Kaaba. Wa kana min a'dhamihim adha li rasulillah, na alikuwa katika wakubwa wao kwa makero kwa Mtume sallam, jamaatun, ni kikundi, summu, kinachoitwa sawa, likathrati adhahum, kwa wingi wa makero yao na maudhi yao kwa Mtume, kiliitwa nini? Almustahziin, bilmustahziin, wenye kumcheza shele Mtume, wenye kumfanyia madharau bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa awwaluhum wa ashadduhum, wa kwanza wao na mkali wao kwa maudhi, Abu Jahali. Abu Jahali alikuwa ndio mkubwa wao zaidi kwa ukali wa makero kwa Mtume, ambao kwa jina lingine anaitwa Amr ibn Hisham ibn Mughira al-Makhzumi al-Qurashi. Qala yawman, siku moja alisema, ya mashara Quraish, ewe Makuraish, enyi Makuraishi, nyinyi mkusanyiko wa Makuraishi, inna Muhammada qad ata ma tarawna, hakika Muhammad amekuja na mnayoyaona, na yote mnayoyaona, min aibi dinikum, katika kuaibisha dini zenu, washatimi alihatikum, na kuwatukana miungu wenu, watasfihi ahlamikum, na kuziweka katika upumbavu akili zenu, wasabbi abaikum, kutukana baba zenu. Inni uahidu Allah, mimi namuahidi Mwenyezi Mungu, la ajlisanna lahu ghada, nitakaa kwa ajili yake kesho mapema, bihijri, kwa jiwe, sawa, la utiku hamlahu, ambao siliwezi kulibeba, la utiku hamlahu, ambao siliwezi kulibeba. Fa idha sajada fi salatihi, nasubiria tupinde ataposujudu tu katika sijida, katika swala yake, radakhtu bihi ra'sahu, ni lile jiwe ni mponde kwalo kichwa chake, sawa. Fa aslimuni inda dhalik, niachie mimi juu ya jambo hilo, au manauni au imnauni au mnizuie mimi, nimeshaweka nia juu ya hilo. Fa aslimuni inda dhalika, niachilie juu ya jambo hilo, au manauni au mnizuie, mimi nitafanya. Falyasna bi ba'da dhalika banu Abdi Manafi ma bada lahum, falyasna bi, wanifanyie mimi baada dhalika, baada ya kufanya hivyo, banu Abdi Manafi, koo ya Abdi Manafi, ma bada lahum, yote atakawadhihirikia wao kunifanya wenyewe wanifanye, lakini mimi nimeshanuia kesho nachukua jiwe ambalo hata kulibeba siwezi, namsubiria Muhammad anasujudu tu, mimi namsaga kichwa chake. Radakhtu bihi ra'sahu, naponda kwa jiwe hilo kichwa chake. Sawa bana. Falamma asbaha akhadha hajara, alipoamka akabeba jiwe, kama wasaf, kama alivyosifia yeye mwenyewe jana hiyo. Thumma jalasa li rasulillah yantadhiruhu, kisha akakaa kwa ajili ya mtume anamsubiri. Wa ghada alayhi salatu wasalam, na akagura bwana mtume asubuhi asubuhi mapema mapema akaenda, kama kana yakhdu ila salati, kama alivyokuwa akienda mapema katika swala yake.
Wa Quraishun, na Makuraishi, fi andiyatihim, wapo katika mabaraza yao. Yantadhiruna ma Abu Jahal, wanasubiria yale ambayo ameahidi Abu Jahal fa'il kuyafanya. Sawa bana. Yantadhiruna ma Abu Jahal fa'ilun, wanasubiria aliyokusudia Abu Jahali kuwa ni mtendaji wa hayo kuyafanya. Falamma sajada alayhi salatu wassalam, sasa aliposujudu sasa, na yeye alisema akisujudu tu basi mimi nabeba ili jiwe naenda kusambaza kichwa chake. Chuki hizo mnaziona hizo? Sawa bana. Sasa wanataka kufanya kazi ya dawa alafu watu hauna uadui, itakuwaje? Lazima uwe nao. Yaani kuna mtu tu atakuchukia kwa sababu haupo kwenye madhhabi yake, katika manhaji yake, kwamba wewe labda wewe ni mtu wa tarika, yeye ni mtu wa sijui nini nini huko, basi hivyo tu atakuchukia kwa hivyo tu. Ihtamala Abu Jahali alhajar, akabeba Abu Jahali jiwe, wa aqbala nahwahu, akaenda mfano upande wa ule alipo Mtume. Hatta idha dana minhu, paka alipomsogelea akawa karibu na Mtume. Raja munhazima muntaqiya launuhu min alfaz'i, alirejea. Raja munhazima, alirejea akiwa anakimbia kwa kushindwa. Muntaqiya launuhu, rangi yake imebadilika, min alfaz'i, kutokana na babaiko na faza, woga. Warama hajarahu min yadihi, na akalitupa lile jiwe lake kutoka ni mkono yake. Faqama ilayhi rijalu min Quraish, wakasimama kumwendea watu katika Makuraishi wanamume pale. Faqalu, wakasema, ma laka ya Abal Hakam, una nini vipi? Vipi mbona unakimbia namna hiyo? Hatujaona mtu mwenyewe huyo yuko hapo anaswali na hujampiga hilo jiwe ulilosema. Vipi mbona unakimbia? Qala, akasema, qadamtu ilayhi, nimemsogelea, liafala ma qultu, ili nifanye niliyoyasema, lakum, kwenu nyinyi. Falamma danautu minhu, pindi nilipomsogelea tu karibu naye, aradha li fahlun min al-ibil, alinizukia mimi yani ngamia mkubwa, yani tunasema dume la ngamia kubwa sana. Wallahi ma raaitu mithlahu qat, sijapatapo kuona ngamia mkubwa beberu dume la ngamia mfano wake. Hama bi, likiwa linakusudia mimi, ayakulani, kunila. Falamma dhukira dhalika li rasulillah sallama, alipotajiwa Mtume jambo hilo, qala, akasema, dhaka Jibrilu, yule alikuwa ni Jibrilu, alikuwa anasubiri tu. Walaudana, lau angesogea tu, la akhadhahu, angemtia mara moja kwenye mdomo. Yule alikuwa ni Jibrilu, alikuja kwa sura ya dume la ngamia. Lakini haya yote ni kwamba tunayasoma ufahamu kwamba huwezi kufanya kazi ya dini ukakosa changamoto. Wapo huwa kazi yao wenyewe ni kusubiria tu kukupiga madongo, kukukosoa, kukujui wewe una lolote, ufahamu we nini bwana, umesomea wapi, mbona hata huwezi kusoma vizuri, hatuoni vitu gani unafanya wewe, unafanya harakati gani, mbona hatuoni chochote hivyo. Sasa yale wewe yasikushughulishe, ni kawaida. Sawa? Yaani huwezi kufanya kazi ya dini eti upite kilaini tu, wewe unakuwa nani wewe? Sawa? Wewe unapoona kwenye makosa wewe rekebisha. Sasa bwana, hapa msikiti hamjajenga vizuri, tubomoe tujenge hivi, toa hela. So unasema tu umekosea, alafu huna kutoa hata shilingi. Sasa bwana. Hajui kusoma yule, wewe usomeshi. Sasa bwana, haiwezekani. Hiyo itakuwa ni tatizo. Mwache huyo huyo kwa sababu nyinyi wenye kujua hamtaki kufanya. Sawa bwana. Mpo bize. Haya, tuko wapi bwana? Wakana Abu Jahli kathira ma yanha rasula an salatihi, na alikuwa Abu Jahli ni mara nyingi akimkataza bwana mtume kuto kuswali, an salatihi, kuna kuswali kwake, fi baiti, katika Kaaba. Yani Abu Jahli alikuwa anamwambia Muhammad, acha usiji kuswali hapa.
Faqala lahu marratan ba'da an ra'ahu yusalli, alisema Abu Jahal siku moja baada ya kumuona bwana mtume anaswali, akamwambia alam anhaka an hadha, wewe bwana mdogo, sije kukataza kuja kuswali hapa. Abu Jahal kwa mkorofi. Sasa alam anhaka an hadha, hivi sije kukataza wewe kuna kuja jambo hili la kuja kuswali hapa, wewe bwana mdogo vipi? Fa aghladha lahu rasulullahi alqawla, mtume sasa hapo alimtolea naye alikasirika, akamtolea maneno makali. Mtume akamtolea maneno makali Abu Jahal, wahaddadahu, na akamtisha. Sawa. Wakati mwingine sasa inabidi na wewe uwe mkali sasa ukiona unyonge umezidi. Faqala Abu Jahal akasema, atuhaddiduni wa ana aktharu ahli alwadi nadia, yani unanitisha mimi na mimi wakati unajua ni mtu mwenye makundi ya watu wengi, yani mtu wa vijiwe. Ahli alwadi nadia, yani mtu wa mabonde ambaye ana vijiwe vingi. Mimi nina majiwe makundi ya watu bwana, unanitisha mimi wewe Muhammad vipi wewe? Fa anzala Allahu tahdida lahu, Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwa ajili ya kumkemea na kumtishia. Fi akhir surati Iqra, kalla la illam yantahi la nafsan bin nas, mpaka mwisho. Falyadu nadia. Sasa bwana alijidaia watu wa vijiweni, zikashuka aya zikielezea maneno yake. Wa min adhiyatihi li rasuli ma hakahu Abdullah bin Mas'ud, na miongoni mwa yale aliyoudhiwa kwayo bwana Mtume sallam ni katika yale aliyoyasimulia. Wa min adhiyatihi li rasuli ma hakahu Abdullah bin Mas'ud min riwayati al-Bukhari. Sawa bwana. Na miongoni mwa yale aliyoudhiwa Mtume ni katika aliyasimulia Abdullah bin Mas'ud katika riwaya aliyosimulia Ibn Bukhari, anasema qala kunna ma rasulillah, tulikuwa pamoja na Mtume swalla sallam fil masjid, msikitini, wa huwa yusalli, alikuwa yuko anaswali Mtume. Faqala Abu Jahl, akasema Abu Jahl, ala rajulun yaqumu ila farthi jazuri bani fulani fayulqihi ala Muhammadin wa huwa sajidun. Ala rajulun, je, hivi hakuna mtu hata mmoja yaqumu, atasimama kwenda ila farth, kwenda kwenye kinyesi, jazuri, kinyesi cha ngamia, bani fulani, cha watu wa fulani, fayulqihi, ili aje kinyesi hicho akitupia ala Muhammad, kwenye kichwa cha Muhammad, wa huwa sajid, akiwa yuko amesujudu. Sawa sawa. Faqama Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ibn Abi Ams ibn Umayyah ibn Abd Shams. Sawa, akasimama huyu bwana Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, wajaa bidhalika alfarth, akaja na kile kinyesi. Mtume kwa amesujudu asali, fa alqahu ala nabii sallallahu alayhi wasallam huwa sajidu, akafika na kimimina kile kinyesi katika kichwa cha mtume, akafunikwa kabisa akiwa yuko kwenye sujudu. Mtume yuko na sujudu. Falam yaqdir ahadun, hakuweza yoyote minal muslimina, katika Uislamu, alladhina kanu bil masjid, ambao walikuwepo pale msikitini, ala ilqaihi, kwenda kuondoa kile kinyesi, anu kumondolea mtume sallallahu alayhi wasallam, lidhufihim, kutokana na uchache wao wa udhaifu, an muqawamati aduihim, wa kutokuweza kupambana na maadui zao. Walam yazal alayhi salatu wasallam sajida, na mtume aliendelea kusujudu hata jaati Fatimatu bintuhu, mpaka alipokuja Fatima binti yake, fa akhadhat alqadhara, akatoa ule uchafu, waramatuhu, na akautupa pembeni. Haya, wewe umeshaswali ukafikiwa na hii balaa, na mtume wako huyo, sawa, huyo hapo mtume unamsifu sallallahu alaihi wasallama, lakini huvumilia aliyoyavumilia yeye, huvumilii hali yavumilia yeye. Tizama wewe ukipata shida kidogo tu unaanza kulani watu, ukitukanwa kidogo tu kwenye mitandao labda ukakashifiwa, tayari umeshararuka, simu ziko wapi, polisi labda ama simu wapi, jamani kuna mtu kanitukana. Haiwezekani, lazima uvumilie. Ukishakuwa mtu wa watu, kiongozi, vumilia matusi yako, kukashifiwa kwako, wewe hujui ni wewe sijui nini. Na Mwenyezi Mungu hapa hakufanya kama ile mara ya kwanza kumtuma Jibrilu ageuke sura ya nini? Ya ngamia. Hapa aliacha ili ujifunze wewe kiongozi. Sawa sawa, tizama yanamkuta nani? Mtume wako.
Utachukua hatua gani ukifanyiwa wewe hivi? Sasa hapo unapima tu na viongozi wetu baadhi tulionao katika ulimwengu wa sasa wasipokuwa na uvumilivu, wakitukanwa kidogo tu, la mzee ana namba ya RPC, ana namba ya mkuu wa mkoa, ana namba ya RCO, ana namba ya OCD, watapigiwa wote. Sasa hii dini kazi yake ni kuvumiliana, na hasa ukishakuwa kiongozi usiweke hasira na kila anaokutukana, utafeli. Fanya mambo mengine kama uyaoni, utafika mbali. Umeelewa? Mmesikia hii? Hapa Jibrilu hakuja hapa, lakini mtume ameshushiwa kinyesi cha nini? Cha mavi yanga kichwani, yuko anaswali. Wewe hiyo hali imeshakukuta. Lazima ujifunze kwamba hii dini inataka uvumilivu. Sio umechomwa na miba tu kidogo, kama hamjanitumia nauli mimi huko sipo. Jana nilianguka na pikipiki. Haiwezekani. Nenda. Tumeelewana bwana? Na unaenda unatoa hotuba bwana, hata upewe hata buku bwana. Sawa sawa. Sasa ndio nini sasa? Wewe unafaa unatoa hotuba ili utoe upewe posho. Wewe toa soma kwa ajili wakikupa sawa, wasikupe, kwa sababu wewe kazi yako ni kufikisha ujumbe wa nani? Wa Allah. Kule mbali bwana nini? Sasa ndio nini sasa? Tazameni haya yanayompitia bwana mtume mtukufu wa daraja, na mwagiwa kinyesi cha mavi ya ngamia, yuko anaswali. Wewe uje umwagiwe kiongozi wewe hapo utabaki wewe? Sitakuwa ni hatari siku hiyo. Msimtoe kabisa huyo jela, mshenzi kabisa, haheshimu viongozi wa dini. Sawa bwana. Lakini waja wa Mungu sasa, alhamdulillah bwana, hamna neno. Mungu akusema labda ni kweli na makosa, ndio maana imempelekea hiyo. Mwenyezi Mungu anisamehe tena, za Mungu anisamehe mimi na yeye. Tazameni Nabii Yusuf, tuzaona zile hii anasema mwisho kule, huyu ni sheitani alinichochea mimi na ndugu zangu, amejichanganya. Alia kwamba ndugu zake ndio alifanyaje? Walimuonea, lakini alijiweka naye kwenye makosa. Wao umenifanyia hivi, labda ni makosa yangu mimi mwenyewe na wao. Sawa sawa bwana. Kwa mambo mengine lazima tu tumeelewana bwana. Waislamu walikuwa wachache wakati hawawezi kufanya chochote. Sawa. Falamma qama daa ala man sanaa hadha suna alqabih, alipomaliza pale mtume alisimama na akaomba dua kwa waliofanya kitendo hichi kibaya, akasema Allahumma alayka bil mala'i min Quraish, Mwenyezi Mungu nakukabidhi kwa kuwatia onyo na adabu kikundi hichi cha Makuraishi. Wasamma aqwaman, akawataja wale watu pale fulani na fulani. Qala bin Mas'ud, Mas'ud asema faraaituhum kutilu yauma Badri, niliwaona wote wameuliwa katika siku ya vita vya Badri. Shekhe kimbilia kwenye dua. Sawa bwana. Sasa tutakimbilia kwenye dua wakati kabuli zenyewe hatuna. Sawa. Wa mimma hasala li rasulillahi ma Abi Jahl, na katika baadhi ambayo yaliyopatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abi Jahl, anna hadha ibtaa ajmala, sawa, min rajul, kwamba huyu bwana Abu Jahl alinunua ngamia kadhaa min rajulin, kwa mtu fulani, yuqalu lahu al-Irashi, anaitwa Irashi. Sasa huyu bwana Abu Jahl mara alichukua kama kwa mkopo, bwana nipe hizo utakuja kuijia nini? Kuijia hela, sawa bwana. Famatalahu bi athmaniha, akamcheleweshea pesa zake. Sawa bwana. Abu Jahali alifanyeje? Famatalahu bi athmaniha, akachelewesha zile pesa ya yule mtu. Fajaa arrajulu, akajule mtu majmaa Quraish, katika mkusanyiko wa Makuraish, yuridu minhum musaada, anataka miongoni mwao kutoka kwao wamsaidie, ala akhadhu malahu, juu ya kuchukua mali yake kwa ule bwana. Jamani, naombeni, nimekuja mnisaidie bwana, huyu Abu Jahal alinunua kwangu mimi ngamia. Sasa naona kama hataka kunidhulumu jamaa, hataka kunipa hela yangu. Ameenda kwenye mkusanyiko wa Makuraishi pale. Sawa bwana. Fadalluhu ala rasulillah, Wakamwambia, unataka ulipiwe, tukusaidie. Sasa sikilizeni, nenda kwa mtume, kwa Rasulullah, kwa Muhammad. So anajua Abu Jahali ni adui na nani? Na Muhammad. Sasa wanampiga shere, wanajua tunaenda kuwagombanisha. Umeona hiyo kazi? Tunaenda kufanyaje? Nenda kwa bwana mmoja aitwa Muhammad, liyunsifahu min Abi Jahal, ili akakufanyie insafu, uadilifu kwa Abu Jahal. Sawa? Istihzaan, walifanya hivyo kwa istihzai tu, lima ya'lamunahu min af'ali dhalika ash-shaqiy, kwa yale wanayoyajua kutokana na matendo ya yule muovu. Sasa bi rasuli, kwa mtume sallam. Sawa? Fadalluhu ala rasulillahi liyunsifahu min Abi Jahal. Kwa hiyo wakamjulisha aende kwa mtume ili mtume akamfanyie insafu, uadilifu wa kumwombea hela yake hiyo kutoka kwa Abu Jahal. Lakini walifanya hivyo istihzaan lima ya'lamunahu, walifanya hivyo kwa ajili ya istihzai kwa yale wanayojua, min af'ali dhalika shaqi, kutokana na vile vitendo vya ule muovu, bi rasuli, kwa mtume swalla sallam. Abu Jahal ni mtu ampendi mtume na hawana ukaribu wa namna hiyo. Fatawajjaha rajulu ilayhi, yule mtu akaelekea kwa bwana mtume swalla sallam, wa talaba minhu almusaada. Wenyewe wamefanya hivyo kwa istihzai, sawa. Wa talaba minhu almusaada, akamtaka kutoka bwana mtume msaidie, ala Abi Jahal, kwa Abi Jahal. Fakharaja ma'ahu, basi mtume alivyoambiwa yule, yeye hakuchukulia maskhara, sasa hajui. Na yule bwana wenyewe kwanza, yeye mwenyewe na yeye ni mgeni pale, hajui kama Abu Jahali ni katika maadui wa nani? Kwa mtume, hajui. Lakini mtume alivyoambiwa hivyo, tizama uadilifu huo. Bwana, mimi nimekuja, naomba unisaidie, mimi nadaiwa. Mtume hakuangalia yule sijui ni adui yake. Umeona hiyo kazi hiyo? Kiongozi kusoma tarehe. Bwana, mimi yule sielewa naye, toka bwana hapo, yule sielewa naye, nenda katafuta mtu mwingine. Hakumwambia hivyo, sivyo? Mimi na wewe naweza kusema hivyo. Si unaweza kusema hivyo? Lakini yeye akafanyaje? Akasimama, fakharaja mahu, akatoka naye. Hakusema yule ni adui yangu, mimi simenda. Sitaki, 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 sitaki. Yule bwana. Sisi leo hapa pakitokea tu jambo tu fulani, watu wawili wakiwa waelewani, mmoja hafiki kwenye jambo la mtu, na wakati wote wamealikwa. Sawa sawa, inaweza kutokea katika dunia sasa hivi mambo yalivyo. Wote wamealikwa na mmoja asifike. Fulani kwani yuko hapa? Mimi siendi kule. Haiwezekani, tusiishi hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyeje? Alifanyeje? Fakharaja mahu, walitoka naye, hata daraba alayhi babahu, mpaka akafika yeye ndo Mtume akagonga mlango pia. Faqala man hadha? Jamaa liko ndani, Abu Jahal liko ndani. Sema nani huyu? Nani anagonga gonga mlango hapa? Qala Muhammad. Sawa. Hala alifika anasema sijui Rasulullah, sijui Nabiyullah, Muhammad. Sawa. Fakharaja muntaqiya launuhu, akatoka amebadilika rangi, kakasirika kwa hasira. Faqala lahu Rasul sallam, Mtume alifika anamwambia tu, sikilize bwana, a'ti hadha haqqahu, mpe huyu haki yake. A'ti hadha haqqahu, mpe huyu haki yake. Faqala Abu Jahal, Abu Jahal akasema la tabrah, la tabrah, usitoke hapa hatta ta'khudhahu, paka uichukue. Abu Jahal wala hakuwa na maneno mengi. Falam yabrah arrajul, yule bwana hakutoka hata akhadha dainahu, paka akachukua deni lake. Sasa kazi ikawa kwa Makuraishi. Faqalat Quraish, Makuraishi wakasema wailaka ya Abal Hakam, una nini wewe Aba Hakam wewe? Mbona tu huyo bwana amekuja tu mara moja tu amesema na mpe haki yake, wewe umetoa tu haraka haraka. Vipi bwana? Wakashangaa. Mara aina mithla ma sanata, tujapata kuona mfano ulioyatenda leo. Umefanya nini leo bwana? Qala, akasema wailakum, ole wenu nyinyi, huangamia kuwe juu yenu. Wallahi ma huwa illa an daraba alayya babi, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, ma huwa, hakuwa yeye Muhammad, illa an daraba alayya babi, isipokuwa aliponigongea mimi mlango, hata samitu sauta, paka niliposikia ile sauti, mulitu minhu ruba, kwanza nilijawa na woga. Cha kwanza tu mlango ulipogongwa nilisikia woga mkubwa sana. Famulitu minhu ruba, nikajawa na woga kutokana naye alipogonga. Halafu Nikamuuliza nani? Akasema Muhammad. Basi mimi pale nilijawa na oga niliposikia sauti yake. Thumma kharajtu ilayhi, kisha nikamtokea. Wa inna fawqa ra'si, na hakika juu ya kichwa changu hivi, wakati nimetoka hivi nikaona juu ya kichwa changu, sawa, fahlan min al-ibil, kuna dume la ngamia, ma raaitu mithlahu qat, sijapatapo kuona mfano wake kabisa. Lau abaitu, kama ningekataa tu, au taakhartu, au ningechelewa kulipa ile deni, chelewa tu kidogo, la akalani, yule jamaa angenila yule. Yule ngamia sio ngamia wa kawaida, kumbe Jibrilu tena. Sawa bwana. Tumeelewana bwana. Wa min jamaati almustahziina, na miongoni mwa kikundi cha wale wenye kufanya kucheza shele, kumchezea shele bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahabi, ni Abu Lahabi ibn Abdul Muttalib, ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ami yake bwana Mtume. Kana ashadda alaihi min al-abaidi, alikuwa ni mkali mno kwa kufanya uadui kuliko hata wale watu wa mbali, uadui wa ndani huu, sawa. Fakana yarmi alqadhara ala babihi, alikuwa akimtubia uchafu katika mlango wa bwana Mtume. Liannahu kana jaran lahu, kwani huyu bwana alikuwa ni jirani yake, baba yake, ami yake. Sasa yani anakusanya takataka zote, wakishafagia kwenye nyumba, nendeni kawekeni katika mlango wa bwana yule, bwana yule. Maisha ya kiongozi. Sasa unataka wewe uishi tu, usikutane na misukosuko, yani watu wakusifu tu. Hamna uongozi wa namna hiyo, wala hamna ushehe wa namna hiyo. Utakashifiwa sana, na hasa hii dunia ya mitandao, watu watashuka tu kwenye zile comment, wanaitaka comment. Hamna kitu huyu, mpumbavu sana huyu, sijui nini. Sasa yale wala sikushughulishe, mambo ya kawaida sana. Walikuwepo akina Abu Jahal na wengine watakukashifu sana, lakini wewe fanya kazi ya Allah. Fanya kazi ya nani? Ya Allah. Fanya kazi ya da'wa. Usiangalie yale yatakurudisha nyuma, yatakudhoofisha. Tuko pamoja bwana? Sasa tizama, watu wanakusanya uchafu waenda kutupia pale kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana yarmi alqadhara ala babi, akawa anatupia uchafu katika mlango wake. Li'annahu kana jaran lahu, kwa sababu alikuwa ni jirani yake. Fakana Rasul sallam yatrahuhu, Mtume alikuwa anachukua ule uchafu anaukusanya, aenda fanyeje? Kuutupa. Haende kuurudisha kwa mwene, kwa yule jamaa. Sasa anaenda zake kufanyeje? Kutupa. Wewe ndio tunasema kuna umuhimu wa kusoma tarehe. Kuna umuhimu wa kusoma nini? Tarehe. Wayaqulu, afu Mtume anasema ya bani Abdi Manafi ayu jiwari hadha. Ndio maneno yake Mtume anasema, ewe bani Abdi Manafi, ni ujirani gani huu jamani wa kutupiana uchafu? Sawa sawa bwana. Wakanat tusharikuhu, na alikuwa akishirikiana naye huyo bwana fi kabihi amalihi, katika ubaya wa matendo yake. Zaujuhu Ummu Jamili binti Harbi ibn Umayya, na mkewe Ummu Jamili ambayo tumeona tabatiana imeshuka kwa ajili yao. Sawa. Fakanat kathira ma tasubbu rasula Allah, ilikuwa mara nyingi mwanamke huyu akimtukana Mtume. Watatakallamu fihi bin namaimi, na akizungumza ndani ya bwana Mtume kumhusu Mtume mambo ya uongo mengi sana. Wa khususwa baada anzala fiha, wa khususwa baada an nazala fiha wa fi zawjiha suratu Abi Lahab, na hasa hasa baada ya kuteremka kwa ajili yake yeye na kwa mume wake suratu Abi Lahabi. Sawa bwana. Wa minal mustahziina, na miongoni mwa wale wa kufanyia istihzai. Mashekhe hapa katika tarehe kitabu chake hichi amekupangia wale ambao walikuwa wanafanyia istihzai nani? Mtume. Kwa hiyo na wewe huwezi kuwakosa katika maisha yako. Fanya utakavyofanya, lazima watakuja watu kukosoa kazi yako. Watakufanyia sherehe, na japo hauna kosa, lakini watu watakuja kufanyaje? Yaani hii lazima uweke kichwani. Huwezi kupendwa na wote na ukaungwa mkono na wote. Hakipo hicho kitu katika hii dunia. Utakilazimisha wewe, lakini hakiwezekani. Sasa bwana, lazima itatokea watu watakushambulia, hata kama utapatia vipi. Sawa sawa bwana. Yeye atakuja ataangalia tu katika kosa moja, 200 umepatia, lakini moja La bahati mbaya na nini, hiyo ndio atashuka huyu mjinga sana, hajui hivyo. Utafanya mambo yako na nini na nini, hajui. Wangapi wanafanya harakati? Ukitizama katika mikoa mbalimbali ukiona, lakini ndio hao wanashambuliwa. Sawa bwana. Mtu anaweza kuwa na mabaya yake kama mwanadamu madhaifu alio, lakini kuna mazuri mtu anayafanya, muunge mkono. Lakini kuna kikundi cha mustaziini huwa kipo chenyewe, hata ufanye vizuri kiasi gani lazima watakuja kukudonoa tu, hamna kitu. Nzi anaangalia kwenye najisi tu ndo anatua, ndio sifa yao hao jamaa. Tuko pamoja bwana. Sasa kwa minal mustaziina yupo bwana mmoja anaitwa Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, kana jara thani ya li Rasulillah, na yeye alikuwa ni jirani wa pili tena na Mtume. Wakana yaamalu mahu ka Abi Lahabi, alikuwa akimfanyia Mtume kama vile Abi Lahabi alivyokuwa anafanyaje, anafanya. Tuko pamoja bwana. Sasa sikiliza hapa, jifunze hichi kitu hapa. Hawa ni maadui zake, wanamfanyia kero kila siku, sawa? Siku moja huyu bwana Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, sasa bwana, sanaa marrata walima, aliandaa siku moja chakula. Wadaa laha kubaraa Quraish, akaita akaalika kwa chakula hicho wakubwa katika Makuraishi waje wale. Wafihim Rasulullah, na Mtume akaalikwa. Sasa bwana, Mtume akaenda akafanyeje? Wale wanamtupia uchafu kila siku nyumbani kwake, walimwalika akafanyeje? Sasa bwana, wewe ukigombana na mtu sasa kidogo tu kwa mambo hata sio kwa ya msingi kabisa, sio kama haya vitu vya ajabu ajabu tu, ndio tayari usemesha naye, unaweka naye nongwa mpaka kaburini, unakufa na chuki na mtu. Hali hatari sana. Mtume alipofika kwa huyu bwana akasema, faqala alayhi salatu wasalam, wallahi la akulu ta'amaka hatta tu'mina billah, namwapa Mwenyezi Mungu sitokula chakula chako mpaka umwamini nani? Au. Kumbe Mtume alienda pale lengo kwa kazi ya dawa, lengo kwa kazi ya nini? Aliitwa na mshirikina akaenda, aliitwa na kafiri akaenda, lakini lengo kwenda kwake ni kutaka afanyeje? Asilimu. Kwa hiyo kuwa karibu na hawa watu ni lengo la kutaka kuwatoa katika dhulumati kuweka katika nini? Ndiyo mashirikiano yanatakiwa yawe hivyo. Fatashahada, akatoa shahada huyu bwana Uqba ibn Abi Mu'ayt akatoa shahada, akashahidilia. Maana Mtume akamwambia mimi sili mpaka umwamini Mwenyezi Mungu. Basi yule bwana akatoa shahada, Mtume ndo akala. Fabalagha dhalika Ubay ibn Khalafi Jumahi Qurashi, sawa, asema ikamfikia taarifa hiyo bwana mmoja anaitwa Ubay bin Khalafi al-Jumahi al-Qurashi, wa kana sadiqan lahu, alikuwa ni rafiki wa huyu Uqba ibn Abi Mu'ayth, sawa. Faqala, akasema ma shay'un balaghani anka, ni kitu gani hichi kimechonifikia kinahusia kinakuhusu wewe? Nasikia umeritadi wewe. Qala, akasema Uqba ibn Mu'ayth, la shay'un, hakuna chochote. Dakhala manzili rajulin sharifun, ameingia katika nyumba yangu mtu mtukufu ambaye ni Muhammad. Fa aba an yaakula taami, akakataa kula chakula changu, hatta ashhada lahu, mpaka nimshahidilie. Fastahyaitu, nikaona haya, an yakhruja min baiti, atoke nyumbani kwangu, walam yat'am, hala hajala. Fashahidtu lahu, nikamshahidilia kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala Ubay, Ubay akasema kumwambia Uqba ibn Abi Mu'ayth, sikiliza bwana, wajhi min wajhika, uso wangu na uso wako kuanzia leo rafiki yangu, haramun, ni haramu kabisa, utaki yani haitaki kukutana mimi na wewe wala kusemezana mimi na wewe. Kuanzia leo rafiki umefanyeje? Umekufa, unasilimu, unamfuata Muhammad wewe. Sasa ni hivi, ili urafiki urudi, sharti illa kaita Muhammada, ikiwa utakutana na Muhammad, ili urafiki wako mimi na wewe urudi, ni sharti utapokutana na Muhammad, falam tatu unuqahu, sawa, watabzuqu fi wajhi, sawa bana, Unatakiwa falam tatu unqahu falam tat'a unqahu watabzuq fi wajhihi wataltimu ainahu. Sawa bana, ukikutana na Muhammad sallam, kanyaga shingo lake kwa mguu wako, watabzuq fi wajhihi, lakini pia umtemee mate usoni mwake Mtume Muhammad. Lakini sio hivyo, wataltimu ainahu, upige ngumi jicho lake moja. Mtume Muhammad umpige ngumi kwenye jicho. Sawa bana, ukiyafanya hayo, sawa bana, basi ndio urafiki unafanyeje? Unarudi mimi na wewe. Falamma raa Uqbatu Rasulullah, Uqba alipomwona mtume tu, faala bihi dhalika, aliyafanya yote hayo, alimkanyaga kweli shingoni mwake, akamtemea mate usoni mwa mtume na akampiga mtume katika jicho la mtume. Fa anzala Allahu fihi suratul Furqan, Mwenyezi Mungu akashusha ndani yake katika suratul Furqan ikisema, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadhtu ma rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri. Alikuwa anazungumziwa huyo bwana. Wa min ashaddi ma sanahu dhalika ash-shaqiy bi rasulillah, na aliyokuwa mabaya zaidi na makubwa mno aliyoyafanya mtu huyo muovu kwa mtume swalla sallama, ma rawahu al-Bukhari fi sahihi, ni yale aliyopokea Imam Bukhari katika sahihi yake. Qala, asema bainama nabii yusalli fi hijri al-Kaaba, mtume alipokuwa anaswali katika ile hijri ya Kaaba, idh aqbala Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, ghafla akaja Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, fawadaa thawbahu fi unuqi, akaweka nguo yake katika shingo, unuqi Rasulillah, shingo ya mtume. Fakhanaqahu khanqan shadida, alafu akamniga, yani kama mtu weke kikoi hivi, alafu bwana akaanza kumniga mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aqbala Abu Bakar, Abu Bakar akaja spidi, hata akhadha bimankibihi, mpaka akashika bega lake, wadafa'ahu an nabii sallallahu alaihi wasallam, akamvuta, yani akashika bega la yule Uqba ibn Abi Mu'ayth. Abu Bakar akashika ile bega la Uqba akamvuta, akamtoa pembeni, akasema munamuua mtu, mnataka kumuua mtu ambaye anayosema Mola wake mlezi ni Allah. Ndio kashuka na hiyo aya, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sawa bana. Wa min jamaati almustaziin, na katika kundi miongoni mwa makundi ya waliokuwa wakifanya istihzai ni bwana mmoja anaitwa Al-As ibn Wa'il as-Sahmi al-Qurashi, walidu Amr ibn As, mzazi wa Walid ibn As, Amr ibn al-As. Kana shadida al-adawa li Rasulillah, alikuwa ni mwenye uadui mkali kwa Mtume swalla sallam. Wa kana yaqulu, na alikuwa anasema, gharra Muhammadun ashabahu, kawadanganya Muhammad jamaa zake, an yuhyu ba'da al-maut, kwamba eti watu watahuishwa baada ya kufa. Wallahi ma yuhlikuna illa ad-dahr, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu hakuna kinachotumaliza isipokuwa ni umri tu wa dunia. Mtu unafikia wakati unazeeka unakufa, hamna kitu chochote kinachokuwa dunia isipokuwa ni lile zama tu ndio zinatumaliza. Faqala Allahu radda alayhi, Mwenyezi Mungu akasema kumjibu fi da'wahu, katika madai yake, fi surati Jathia, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr, mpaka mwisho. Wa kana alayhi daynun li Khabbab ibn al-Arat. Sawa, Khabbab ibn Arat alikuwa anamdai huyu bwana huyu Uqba ibn Abi Mu'ayth. Sawa na wa kana alayhi dainu li Khabbab ibn al-Arat ahadi rijal almuslimina, mmoja katika vijana wa Kiislamu alikuwa anamdai deni huyu bwana. Fataqadahu iyahu, akaenda kumdai. Fataqadahu iyahu, akaenda kumdai deni lake. Faqala al-As, akasema yule al-As, alaysa yazamu Muhammadun hadha alladhi anta ala dini, alaysa yazamu Muhammad, hivi si anayoyadai Muhammad Hadha alladhi, huyu ambaye anta ala dini, wewe uko katika dini yake. Anna fil jannati ma yabtaghi ahluha, kwamba katika pepo kuna vitu vyote wanavyovihitajia watu wake, sawa, watakayo, yani watu wake, ma yabtaghi ahluha, kila wanachokitaka watu wake, watu wa hiyo pepo, min dhahabin au fidda, dhahabu, fedha, au thiyabin, au nguo, au khadamin, au watumishi. Qala Khabbab, Khabbab akasema bala, akasema ndio, katika dini ya Mtume Muhammad watendao wema, Mtume anatuambia kupitia Qur'ani, wataingizwa pepuni, watu wataingizwa pepuni. Katika watu wa pepo humo kuna dhahabu, kuna fedha, kuna nguo za hariri, kuna kila kitu, kuna watumishi. Qala Khabbab, Khabbab akasema bala, ndo akasema ndio. Qala, yule bwana Al-Asha akasema kumwambia Habbab ibn Arat, fandhirini ila hadha al-yawm, sawa bwana, fasauta malan wa waladan wa ukdhiyaka dainaka, faandhirini, basi nisubiri, ila hadha al-yawm, mpaka hiyo siku ya peponi. Fasauta mala, sasa sintapewa pesa, tapewa mali wa wale na watoto. Sasa siku hiyo ya pepo nikishapewa mali na watoto, wa ukdhiyaka dainaka, nitakulipa sasa deni lako. Si Muhammad amesema ni mkweli? Sasa hapa msipati sikupi pesa mpaka siku hiyo. Watu walipokuwa washenzi. Fa anzala Allahu ta'ala, aya hiyo ikashuka, afaraita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna malan wa walada, mpaka mwisho. Sawa, mmeona matatizo sawa. Haya ni matatizo makubwa walipambana nayo masahaba wa Mtume Muhammad na mtume wewe wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wewe usibabaike na watu wakuja kukufanyia maisizai sijui nini, wala hayo yasikushughulishe. Wewe fanya kwa ajili ya Mola wako, sababu kila mtu anakufa na kaburi lake, sivyo? Unazikwa kwenye kaburi lako, unahesabiwa mwenyewe. Sasa Mungu ndo ataenda kuyachuja huko, uliyafanya kwa ikhlas au ulifanya kwa ria, sawa? Kwa sababu kanuni katika sheria, ukimpelekea mtu chakula mwenye njaa anaotaka kufa, sawa sawa, ukampelekea chakula mtu mwenye njaa anataka kufa, nia yako kumuokoa yule mwenye njaa, kumbe kile chakula ulopeleka hujui, kumbe kina sumu, akala akafa, unalipwa thawabu kwa nia yako. Hulipwi thawabu kupitia kile chakula, utalipwa thawabu kwa nia, sababu nia yako si kumuua, nia yako ilikuwa ni kwenda kumsaidia. Kwa sisi tutakuja kulipwa kwa nia zetu. Sasa si kwa kunuia kuharibu, kwa nia ya kupatia. Kwa watu wasije wakakudhoofisha wala kukunyongesha, endelea kufanya kazi yako. Wa min jamaati almustaziina, na katika kundi la wale ambao walikuwa wakimsizai Mtume swalla sallam na masahaba, kuna bwana mmoja aitwa Al-Aswad ibn Abdi Yaghutha Az-Zuhari Al-Qurashi min Bani Zuhra, akhwali Rasulillah, wajomba wa bwana Mtume swalla sallam. Sawa sawa. Kana idha raa ashaba nabii, alikuwa akiona masahaba wa Mtume mukbilina, wanakuja kwa bwana Mtume, yakulu, yule bwana anasema qad jaukum mulukul ardi, wamekuijieni wafalme sasa wa ardhini, wamekuijieni kama vile labda nyie mfike sehemu wasema ehe, markazi ndio imefika, markazi labda markazi ya Sheikh Bakari imefika sasa. Sawa, lakini kwa nia ya nini? Wanafunzi wa Sheikh Bakari wamefika sasa kwa nia istihzai, vitu kama hivyo. Naye mnaweza kukutana nayo kwa sababu kuna watu kazi yao ni hasadi tu na chuki, vitu kama hivyo. Sawa bwana. Hasemi kwa lengo ya kupongeza, anasema kwa nia ya chuki. Sawa. Istihzaan bihim, kwa lengo la kuwastihzai, liannahum kanu mutakashifin, kwani wao walikuwa ni mutakashifina, ni wenye hali ngumu. Thiyabuhum ratha, nguo zao chakavu, zimechoka, hali ngumu. Wa aishuhum khashun, na maisha yao mabaya. Sawa bwana. Sawa, walikuwa wanafanyia maskhara. Wakana yakulu li rasulillah sukhriya, na alikuwa akisema kwa ajili ya mtume kumfanyia nini? Maskhara. Akamwambia amma kulimta liyawma min as-samaa, hivi leo vipi umesemezwa? Umesemezwa kutoka mbinguni leo umesemezwa? Kama Wa minhum, na miongoni mwa waliokuwa wakifanya istihzai al-Aswad ibn al-Muttalib al-Asadi ibn ammi Khadija, kana huwa wa shi'atuhu, alikuwa yeye huyu bwana al-Aswad na kikundi chake, wa shi'atuhu, na kikundi chake. Idha marra alaihim almuslimuna, Waislamu wanapompitia, kama labda nyie mpite mahala, yataghamazuna, afu wanaanza kukonyezana, wanaanza kunyosha Waislamu yale pale. Sasa eti anapita pale, tizama manafunzi, eti manafunzi ya shaba, hamna lolote pale. Wafihim, na kwa ajili ya watu kama hawa, huyu Aswad ibn al-Muttalib al-Asadi na kikundi chake, nazala fi surati al-Mutaffifin, ilishuka aya katika surati al-Mutaffifin ikianza innal ladhina ajramu kanu, yashuka aya kwa ajili yao watu kama hao. Wa minhum al-Walid ibn al-Mughira, miongoni mwa hao ni Walid ibn al-Mughira ammi Abi Jahl, ami yake Abi Jahl, kana min udhamai Quraish, alikuwa ni katika wabwana wakubwa katika Makuraish. Wa fi saati min al-aish, sawa, na alikuwa katika maisha bora, alikuwa ni mtu mwenye pesa, mali, ukunjufu wa maisha. Samia al-Qur'ana, siku moja alisikia Qur'an. Samia al-Qur'ana marratan, alisikia Qur'ani siku moja, min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala liqaumi, akamwambia watu wake Bani Makhzum, katika fuko la Bani Makhzum ko, wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifa kalama, hakika wallahi nimesikiza kutoka Muhammad punde, muda si mrefu, maneno ma huwa min kalami linsi wala min kalami ljinni, wallahi yale si maneno ya mwanadamu wala si maneno ya majini. Wa inna lahu la halawa, hakika inayo Qur'ani hiyo utamu. Wa inna alaihi la talawa, na hakika juu yake kuna uzuri. Wa inna alahu la muthmiru, na hakika juu yake kuna faida matunda. Wa inna asfalahu la mughdiqu, na hakika chini yake kuna rutuba, kuna maji yanatoka, maji matamu. Sawa. Wa innahu ya'lu, na hakika Qur'ani hiyo iko juu siku zote. Wa mayula, na haitokaliwa juu na chochote kile. Faqalat Quraish, Quraish wakasema sabaa wallahi alwalid, ameacha dini ya wazazi wake huyu Walidi, karitadi. Latasbaanna Quraishi kulliha, kama yeye ameweza kuritadi kuacha dini ya wazazi wake, latasbaanna Quraishi kulliha, wataacha Makuraishi dini ya wazazi wao wote kwa ujumla. Faqala Abu Jahali, Abu Jahali akasema, ana ukfikumuhu, mimi nitakutoshelezeni naye. Ana ukfikumuhu, mimi nitakutoshelezeni naye. Fatawajjahu waqada ilaihi hazina, akaenda Abu Jahali akakaa naye Walid ibn Mughira akiwa na huzuni, anaonyesha huzuni. Wakallamahu, na akamsemeza, bima ahmahu, kwa mambo ambayo yatamtia ukali. Sawa. Faqama faatahum, akasimama bwana akawafata. Faqala, akasema Walid ibn Mughira, tazumuna anna Muhammada majnun, nyinyi mnadai kwamba Muhammad ni nani? Ni mwenda wazimu. Fahal raaitumuhu yuhawis, hivi mmemshamuona hata siku moja yuhawis, akitenda uchizi? Fahal raaitumuhu yuhawis, mmeshamuona hata siku moja anafanya uchizi? Watakuluna, mnasema innahu kahinun, kwamba yeye ni mchawi, ni kohani. Fahal raaitumuhu yatakahanu, je, hivi mmeshamuona hata siku moja anafanya ukohani? Watazumuna annahu shairun, nyie mnadai kwamba yeye ni mshairi. Fahal raaitumuhu yataata shi'ra qat, hivi nyie mmeshapata kumuona anafanya mashairi hata kidogo? Watazumuna annahu kadhabun, nyie mnadai kwamba yeye ni muongo. Fahal jarabtum alayhi shay'an min alkadhib, hivi mmepata kumjaribu kumuona hata siku moja kwa chochote kile kwamba kadanganya? Faqalu, wakasema fi dhalika, katika hilo. Faqalu fi kulli dhalika, wakasema katika yote hayo, Allahumma la, tunashahidia Mwenyezi Mungu hapana. Thumma qalu, kisha wakasema wale Makuraishi, fama huwa, basi fama hu, basi yeye ni nani? Fafakkara qalila, Walid bin Mughira akafikiria kidogo. Thumma qala, akasema ma huwa illa sahir, Mimi namuona yeye ni mchawi tu. Unaona bana, wali watu fanya vizuri utakavyoweza. Sasa bana, kwanza fikiri huyu mtu sawa, ngoja tuporomoshe sasa sifa zake zote, japo yuko sawa, lakini atumtukane tu ili sasa kuna watu wanaoangalia wanajua, sema hamna kitu, hizi ni hasadi tu, hakuna kosa lolote hapa. Sawa bana. Sasa tazama yeye mwenyewe kasifia, lakini ngoja nifikirie kidogo, mchawi. Sawa bana. Akamwambia yeye ndo anaanza sasa kueleza, amma raaitumuhu, hivi nyinyi hamjamuona, yufarriqu baina ar-rajuli wa ahlihi, anatenganisha baina mtu na familia yake na mke wake, wa waladihi na watoto wake, wa mawalihi na watumwa wake. Basi aliposema hivyo, fartaja nadi farha, ilizizima ile kijiwe pale kwa furaha, wakambeba wakamnyanyua. Fa anzala Allahu fi sha'ni alwalidi fi surati almudaththir, Mwenyezi Mungu akashusha aya inayomuhusu Walid ibn Mughira katika surati Mudaththir, mukhatiba li rasulihi, sawa, dharni wa man khalaqtu wahida, mpaka mwisho hizo aya. Sawa bana. Wa anzala fiha wa anzala fiya aidan, ikashuka kwa ajili yake pia, wala tuti kulla halafin, hiyo kathiru hilfi, na kunako mwingi wa viapo. Wakafa bihadha zajra, na inatosha hii kuwa ni kemeo liman tada alhalf, kwa mwenye kuzoea kwa papa, hakirin, mwenye kudhaurika, mahini. Mimi nasoma maneno kwa sababu Qur'ani tunafahamu. Wa arada bihi alkadhabu, na kusudio ile mtu mwongo, msemaji uongo, li'annahu haqiru fi nafsi, kwani ni mdhalili katika nafsi yake. Hamazin an ayabi, kwa maana mwenye kukosoa, muaibishaji, taani bana, ayabi ndo taani, sawa, faali. Mashaim binamim, yankulu alahaditha, anahamisha maneno liifsadi baina nnasi, kwa ajili ya kuingiza ufisadi baina ya watu. Hizo sawa bana, mpaka mwisho. Sanasmuhu ala alkhurutum, angalia hizo aya. Kinaya ni fumbo, anil idlali, juu ya udhalili, wa tahqiri, na kudharau. Lianna alwajha, kwa sababu uso, lianna alwajha, kwa sababu uso, akramu adwi, ni kiungo kitukufu mno, wala anfu, na pua, ashrafu ma fihi, ni tukufu mno kwa aliyo ndani katika uso. Walidhalika, kwa ajili hiyo, ishtaqu min kulli ma yadullu ala uzma, sawa, imetoholeka katika kila ambayo inajulisha utukufu, kal anafa, kama vile anafa gogi, kujikweza, wa hiya alhamia, ambayo ndio mori au hamasa. Falwasmu ala ashrafi adhui, na pua ni katika kiungo cha alama, ni alama tukufu katika uso. Kwa kuweka alama, amesema sanasmuhu ala alkhurtum, tutamwekea alama katika pua yake ya mkonga mrefu. Falwasmu ala ashrafi adwi dalilu idhlali wal ihana. Sasa ile alama katika kiungo kitukufu kama pua ni kuonesha unyonge na udhalili. Wa minal mustahziina, na katika waliokuwa wakifanya istihzai ni bwana mmoja anaitwa Nadhr ibn al-Harith al-Abdari ibn Abd Abdari ad-Dari ibn Qusay. Kana idha jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anakuwa alipokuwa akikaa mtume majlisa kwenye kikao fulani, linasi, kwa ajili ya watu, yuhadithuhum, akiwaelezea, wayudhakiruhum, na kuwakumbusha, ma asaba, yale waliowapata, min qabilihim, watu wa kabla yao. Qala Nadhr, anasema Nadhr, halummu ya maashara Quraish, njooni kwangu ya mkusanyiko wa Makuraish, fa inni ahsanu minhu haditha, mimi na mazungumzo mazuri kumliko mazungumzo ya nani? Ya Muhammad. Yani mtume huyu bwana alikuwa anasubiria tu mtume akikaa na watu pale anawahadisia habari za Qur'ani na sira na sunna na nini, na yeye anaweka kijiwe chake anasema njooni kwangu huku. Sasa mimi na mazungumzo mazuri kuliko yule ajui kitu. Hawa wale wafanye istihzai wasikusumbue. Tumeelewana vizuri? Wenyewe kazi yao ni kukosoa tu, hawana kitu kingine. Sawa bwana. Fa inni ahsanu minhu haditha, mimi najua vizuri mazungumzo kuliko yeye huyo Muhammad. Thumma yuhadithu, kisha anaanza kuisimulia an muluki alfarisi, kunako mambo ya wafalme wa Kifursi. Wakana ya'lam ahadithuhum, alikuwa anajua matukio yao na mazungumzo yao. Wayaqulu, na anasema ma ahadithu Muhammad illa asatirul awwalin, hazikuwa mazungumzo na hadithi za Muhammad ila ni ngano za kale, yani maneno ya porojo. Wafihi nazala fi surati Luqman, na ndani yake kwa ajili yake ikashuka aya katika surati Luqman, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith, hizo mpaka mwisho.
Maana alikuwa anafikia wakati anaenda anatoa ile ili apewe mazungumzo aende naye ahadisie. Anashindana sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad wada Allahu jalla dhikruhu, na ameweka Mwenyezi Mungu alitukuka utaji wake, alwada makanio fi surati al-Madhi, alwada ahadi fi surati al-Madhi, katika sura zilizopita, fi surati al-Madhi, katika sura makanio, katika sura, katika picha ya namna ya kuonesha madhi, muda uliopita, kama vile Mungu alivyosema qad aflahal mu'minun, sivyo? Litahaquqi min uquhi, kwa kuthibitisha kule kutokea kwake kwamba mambo yatatokea pale Mungu aliposema innaka fainaka almustahzi'in, kwamba sisi tutakutosheleza, sawa, tumekutosheleza na wanaofanya istihza, hizo aya hapo za mwisho, sawa. Na kaleta kwa sura ya madhi litahaquqi min uquihi, kwa kuthibitisha kutoka kwake, kutukia kwake ya mambo ni lazima. Lianna alaya makia, kwa sababu hiyo aya ni za Kimaka. Wa halaku hadhihi alfi'a, na maangamizi ya hichi kikundi kana baada alhijra, ilikuwa ni baada ya nini? Ya hijra. Faminhum man kutila, wapo ambao waliuliwa ka Abi Jahl, kama Abi Jahl wa Nadhr ibn al-Harith na Nadhr ibn al-Harith wa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Wa minhum man ibtalahu Allahu bi amradhi, wapo miongoni mwa Mwenyezi Mungu aliwajaribu kwa maradhi bi amradhi shadida, kwa maradhi makubwa. Fahalaka minha ka Abi Lahab, wakaangamia miongoni mwa wakaangamia kupitia maradhi hayo kama vile Abi Lahab alikufa kwa maradhi mabaya, wala As bin Wa'il na As bin Wa'il wa Walid ibn Mughira na Walid ibn Mughira, hao walikufa kwa maradhi makali. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Sawa bana, saa 10 baada ya asiri inshallah tutaendelea na darasa zingine. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.